Mwananyamala, hapa ni Kinondoni. Ukubwa si tatizo. Kubwa lilikuwa linaniumiza mimi zaidi kwa wasanii wenzangu, lakini pia na marafiki na wateja ambao wanataka kumsapoti Duma kununua nguo, lakini duka la mwanzo kabisa la kwanza tulikopata tulikosa parking. Kwa hiyo hili lina parking zaidi ya gari 15 au gari 10 zinaweza zikaingia na watu wakaja wakafanya shopping ya kutosha, wakawa hapo comfortable kabisa. Lakini pia ndo nadhani ndo duka la kwanza kwa Dar es Salaam au Kinondoni. Lina bafu, lina choo, na sehemu ya kubadilisha nguo kubwa. Tuna vitu vingi vya kisasa zaidi. Ndio maana nimesema nimeingia kwenye nguo rasmi sasa. Yes, kwa hiyo tumejipanga, duka letu hili ni la kisasa kushinda maduka yote hapa Dar es Salaam. Nachokosea baadhi ya watu ni kuwa unapofikia kwenye biashara nyingine na biashara nyingine upo maarufu, lazima kuna umaarufu wako, kuna muda uuweke pembeni. Kama kuna kubargain, lazima ubargain. Bwana, hii lazima uangalie hii nayo bargain isije kanikata kwenye biashara yangu. Sio kwa sababu mimi star nimesifiwa, amenijaza, ninunue tu hiyo bidhaa, nikaeta dukani, mwisho wa siku sipati faida, mwisho wa siku muda fulani umefika, au kuwalipa wafanyakazi unashindwa, duka linakufa. Kwa hiyo ni jinsi ya kugawanya ule ustaa wa huku na wa huku na wa huku kuweza kufikia kufanya manunuzi vizuri kwenye bidhaa zako kabla ya kufikia sokoni wateja wako. Kwanza ni kwenye suti. Kwenye suti tunazo za kila rangi hapa, lakini ningebase kwenye suti sehemu moja. Kuna baadhi ya wengine ambao hawapendi kuvaa suti au hawavai suti kila muda, wangeshindwa kupata nguo. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeweka suti na nguo za aina zote hapa zipo, kuanzia boxer, socks, vipensi, nguo za aina zote hapa zinapatikana. Tofauti ningebase sehemu moja na suti peke yake. Hapa suti zipo, kuna makoti peke yake, kuna suruali peke yake, kuna kila aina ya kitu. Kwa hiyo lakini swali lako la pili ni kwa wasanii, nadhani shida yao ya kukodisha nguo imeisha hapa. Tunauza nguo bei rahisi. Ni kama bei ambayo ameenda kukodishia nguo huko. Tunauza bei rahisi, lakini vile vile tuna nguo zenye quality ya hali ya juu kushinda maduka yote hapa Tanzania. Kwa hiyo niwaambie tu wasanii wanaokodisha nguo huko, wakija hapa wakutana na kila aina ya mavazi na kila aina ya unyama hapa unapatikana Duma OG Kinondoni vijana. Sawa, mimi naomba niwaachie Watanzania kwa sababu kama uliweza kutufuatilia huko nyuma, naomba uendelee kutufuatilia afu jibu utalipata wewe mwenyewe.
Hongera kwa hiki ambacho tunakiona ni duka la pili.
Shukrani. Asante.
Maswali yangu ni mawili. Nikirudi nyuma kidogo, siku ambayo ulihudhuria uzinduzi ya tamthilia mbili pale ilikuwa inafanyika hoteli pale Tiffany. Okay. Uliwapa dongo kidogo wasanii wenzako kwenye swala zima la promotion. Wanapoanzisha vitu vyao, wanapotoa kazi zao, kwenye swala zima la promotion wanaweka effort ndogo sana. Ningependa kidogo tu elimu, uliongea kwa ufupi. Lakini swala la pili ni kwamba umeweka duka Kinondoni na ni duka lako la pili, na umesema ni duka la kisasa zaidi Dar es Salaam kwa sasa.
Oksijeni tunaoga.
Okay, lakini tunajua kwamba katika biashara hiyo pia kuna wale watu walioanza waliokutangulia kama kina Vunja Bei. Nilikuwa nataka kujua kama huwa unakaa nao kuomba ushauri, na kama huombi ushauri labda ukai nao wakijiassociate nao kwa namna yoyote, unawaambiaje? Kwa sababu ndio unazidi kuja pia.
Kikubwa zaidi swala la kwanza nilijibu kama ifuatavyo. Kwa kila mtu ambaye anafahamu Duma toka anaanza, mimi nikiwa jambo langu hata kama dogo nchi nzima itajua. Mimi sinaga jambo dogo. Kwa hiyo hilo ndo jambo kubwa ambalo nilikuwa na washauri wasanii wenzangu. Na mimi nikiwa na movie, nikiwa na series, nchi itafahamu tu kwa sababu najua means, njia za kupita ili kufikia hatua. Lakini pia najifunza duniani, ulimwenguni. Shah Rukh Khan ameachia movie, anaachia movie mwezi huu tarehe 25 kitu kama hicho, lakini ameweza kutangaza toka mwaka jana. Umeelewa? Na wafundisha tu biashara yoyote kama haina matangazo haiwezi kupenya. Niliwaambia Azam wanawapa hela. Sawa eh? Azam wanawapa hela, lakini kama hamtofanyia promotion hizo series zenu zitabuma. Usimfiche mtu na si dongo. Tuambie tu biashara yote kama haina matangazo haiwezi kufikia malengo. Mimi nimeita nyinyi leo, ningeweza kufungua tu hivi, mbona kwa nimefungua hivi hivi likaenda, lakini hili linastahili. Umeelewa vizuri? Mmekuja na magari yenu, mmepaki, mpo sehemu comfortable, mkisikia joto mnaoga kwenye duka humu humu. Kwa hiyo tupo kwenye duka ambalo la kisasa, la kishua na kila mtu anaweza kaingia. Lakini vile vile tupo na bei za kawaida. Kuna t-shirt 10,000, t-shirt box 5,000 ambao ni maisha ya kawaida huko mtaani unanunua. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha classic lakini kimekuja kwa watu wa aina zote. Si nimeweka vizuri? Nikijibu swali lako la pili, lilikuwa linasema
La kujiassociate na wasanii.
Mimi naongea na watu wote. Mimi sina tatizo na Vunja Bei. Kama mnakumbuka, Fred Vunja Bei ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nazindua sinema zangu, maduka yake alikuwa anauza tiketi zangu kama mnakumbuka. Umeelewa? Mark Juice is my brother. Kwa hiyo naongea na wafanyabiashara wengi. Kuna kina J Modo, kuna Wakuweza, watu wengi nafanya nao biashara. Kwa hiyo mimi si mtu wa mafungu mafungu wala, ila tayari nina principles zangu na taratibu zangu za maisha. Lakini pia nina follow my dream. Yaani mimi sifuatagi ndoto za mtu. Mimi na ndoto zangu. Kwa hiyo kama mnakumbuka toka naanza nilikuwa nachekwa, natukanwa, hajui kuigiza, hajui, lakini mnaona kila anachokifanya kinaenda. Wao wanafanya wanajua vimebuma. Kwa hiyo naonyesha jinsi gani kuwa usije ukakatishwa tamaa na mtu yoyote kwenye maisha. Follow your dream. That's all. Yes.
Changamoto labda ungeshare na sisi katika hii awamu ya
Changamoto ni kubwa. Kwanza changamoto kubwa kupata place. Hii place nimeitafuta zaidi ya miezi 9 pa kuipata, kulikuwa na mtu. Kwa hiyo nimepata changamoto za kuipata, lakini pia kubwa kufanya, unasema kupata setup ya duka. Unajua nguo ni hiyo hiyo, lakini the way ilivyopangiliwa dukani na kuvutia inamfanya mnunuzi avutike kununua. Kwa hiyo setup nao ni kitu kikubwa sana kwenye maduka ambao watu wengi wanashindwa. Utaona mtu kaeka nguo tu vagranti vagranti, lakini umeingia huko ndani wewe mwenyewe umevutika, unaona kila kitu kimekaa classic. So ni michoro ambayo mnakaa unaumiza kichwa, na mshukuru Mwenyezi Mungu kipaji hicho nacho. Kwa michoro yote naandika mwenyewe, nasimamia mafundi mwenyewe. Nadhani mtaona baada ya hapa hii place, mtaona behind the scene toka duka linaanza kutengenezwa. Tutapost kwenye page yetu na kwenye ukurasa wetu wa DUMA:TV na YouTube channel yetu. Kwa hiyo si kitu ambacho kimeanza siku moja tu kimekuja. Kimefanya nini? Kimeandaliwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo changamoto zilikuwa kubwa, hasa kupata place, lakini pia kuweka nguo za aina gani ambazo zitaleta ushindani hapa Kinondoni. Kuna maduka makubwa zaidi ya miaka 10 hapo hapa. So wewe unakuja kwenye hiyo place, una kitu gani unique watu wafuate kwako, waache kwa wengine. Hiyo ndio changamoto kubwa sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda kwenye hilo.
Labda mimi nilikuwa na swali la mwisho.
Endelea tu hata 10 ulize.
Duma, najua asili yako umetokea asili umetokea Mabibo.
Siri au asili? Yes, Mabibo na Cos Camp.
Kule kuna watu, mafansi zako, rafiki zako, ndugu zako. Nadhani miongoni mwa watu wanatamani sana nao kupata brandi zako. Yaani nasema sasa tunamsapoti Dumazi nasema kama ndugu yetu, kama swaiba yetu. Una mpango gani wa kufungua duka maeneo kuanzia Manzese kuja huku Mabibo, au kwa sababu ni sehemu ambayo kwa sasa hivi inaendelea na maduka mengi yanafunguliwa.
Sana. Sawa.
Labda una mkakati gani?
Kikubwa zaidi Mabibo ni nyumbani, nimekulia huko na bado naishi, wazazi wangu wapo huko. Nimeweka duka sehemu ambayo mtu kutoka Mabibo mpaka kufika hapa ni basi moja tu, lakini sikuliweka uchochoroni. Umeelewa vizuri? Nimeliweka barabarani, akishuka anaingia, akimaliza kufanya shopping anaingia kwenye basi anaondoka zake. Kwa hiyo ni miongoni mwa sehemu yao, lakini pia nawashukuru watu wa Mabibo karibuni wote, ndugu zangu, mashabiki, marafiki, washikaji na Cos Camp timu yote, toka duka la kwanza walikuwa wanakuja kunisapoti usiku na mchana. Kwa hiyo kiukweli watu wa Mabibo wangu wote wamesapoti 100%. Yeah.
Ukiacha maeneo ya ulipotoka Mabibo, kuna maeneo kama Mbagala na Temeke.
Ndio.
Kwa research ndogo ambayo tumeifanya, tumegundua una mashabiki wengi sana, kuna kiasi kwamba kuna baadhi ya mabasi yamepigwa chapa yako.
Sawa. Sure.
Je, hauoni kwamba kule kunapo kuna fursa ya kupeleka biashara zako kusudi wadau wako wapate kwa urahisi kuliko mtu kutoka Mbagala kuja kufuata bidhaa?
Yeah. It's true. Yeah, tunalo Mbagala, tuna mpango huo, lakini tumekaa na my management tunasubiria mwendo kasi imalizike. Kuna changamoto sana barabara, nadhani mnaona, mnajua tunasubiria miundombinu ikae vizuri, sio kalipia flame leo afu kesho wasikia inavunjwa. Ni hasara kubwa kwa wafanyabiashara, lakini pia sio hasara kwa wafanyabiashara mpaka kwenye nyumba, lakini pia kutoka kukitangaza location yako ya biashara afu kuihamisha ghafla unamchanganya mteja. Umeelewa vizuri? Nadhani umeona Shishi juzi alikuwa analia kabisa machozi. Inaumiza, yani kwa mpaka mteja mwingine sasa umlete sehemu nyingine, kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo mara nyingi tunasubirigi hata hizi places zote ambazo tumepanga maduka yetu, tulikuwa tunasubiri barabara ziishe. Ndio tumeanza hizi biashara na kuangalia sehemu ambayo itakuwa comfortable kwa kila mteja wetu kufika. Ukiangalia maduka yangu yote yalipo, ukishuka kwa daladala unaingia dukani, tumeangalia watu wa aina zote. So duka kutoka Uswahili au ndani ndani huko ambako mtu afike aingie Yesu katea. Sasa hiyo sio plani yetu. Plani yetu kuwa kila mtu apate bidhaa zetu. Yeah. Swali?
Tumalizie na hili. Naona sasa hivi umestop kabisa katika muziki.
Na unaonekana kwa umeingia bwana. Moto umekata kabisa. Nikipitia comment zako kwenye channel yako ambayo audience imeanzisha media yako. Kila watu wana comment, mbona kimya?
Wataka ngoma? Sawa, tuko tayari na EP, tuko tayari na tupo tunamalizia maongezi baadhi ya ngoma tuweke watu, lakini pia nadhani mwaka huu kabla hujaisha tutaachia ngoma na tutaachia EP nyingine, kama sio EP itakuwa album. Tulikuwa na bano na Fundi series, nadhani bado tunaendelea kumalizia kushoot msimu wa 4. Mmeona inafanya vizuri. Kwa hiyo kuna burudani tunawapa watu, nadhani mnakumbuka kule tuliwasahau sana watu wa series. So tunawapa burudani hiyo sasa hivi wana enjoy Fundi, wana enjoy maisha ya mafundi, wanajifunza vitu vingi na tumejitahidi kupunguza baadhi ya usumbufu wa mafundi huko mtaani. Wameacha kusumbua ndugu zetu, raia wetu. Kwa hiyo kupitia Fundi watu wengi wamejifunza, wameburudika. Kwa hiyo nadhani Fundi inapoishia, ikiisha inshallah tutaachia ngoma zetu. Tusiwachanganye watu. Mara huku umepost Fundi mara yani moto tuna taratibu leo tuna duka, tuna Fundi inaendelea, tuna slow slow, burudani zipo za kutosha kutoka kampuni ya Duma Films na Duma OG. Yep.
Mipango ina
Mwingine
La mwisho umeandika hapo nguo feki vaa original.
vua feki vaa OG.
Ni vitu gani ambavyo umezingatia kwenye quality ya nguo zako? Kwa sababu tunajua nguo nyingi ambazo hata maduka ambayo umetajia kuna Vunja Bei wako proud pia kusema kwamba mizigo wanatoa China, na tuna hiyo mentality wa Tanzania kwamba vitu vinavyotoka China ni hivi.
Feki. Sasa mimi cha kwanza nguo zangu natoa nchi tatu.
Vitu gani ambavyo
Tunatoa Uturuki, Thailand na China. Kwa hiyo tunachanganya, lakini zote nguo ambazo tunaleta hapa ni high quality. Na ndio maana tumepata nguvu ya kufungua duka lingine, kwa sababu mapokezi ya duka la kule lilikuwa lina promotion, hatujafanya hata place, lakini nguvu ilikuwa kubwa. Lakini problem na matatizo ya mashabiki na ya wanunuzi kulalamika zaidi, kwa nini hatuna parking? Nasema kuna siku Mafupa kuja kufanya shopping pale, amepaki barabarani kabisa, na parking hamna. Yaani kama mtu roho inakuuma, anapiga honi, pipi, yupo ndani, anaona gari yangu haipo sehemu salama. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tukasema tujitahidi jamani, tupate sehemu ambayo watu watapata huduma zetu wakiwa comfortable. Kwanza hatuna matatizo, mimi sina matatizo na mtu yoyote. Mimi nimenyooka, nipo very straight na vitu vyangu vyote, lakini kubwa zaidi tutaangalia filamu inamhitaji nani. Hatumweki mtu kwa sababu ni fulani, tunamweka mtu kwa sababu inamhitaji hiyo sinema, si ndio? Kwa hiyo hatuna shida na mtu yoyote yoyote ambaye atahitajika kufanya filamu kwenye kampuni yangu, uwezo wa kumlipa tunao. Kwa hiyo hakunaga hizo problem. Nadhani hamja kusikia kwenye media yote kuwa Duma kafanya kazi na mtu fulani kazunguka mdhulumu hela. Hatunaga hizo habari. Kwa hiyo yote anahitajika kwenye kampuni yetu kufanya naye kazi, tutafanya naye kazi na atalipwa na maisha yataendelea.
Tumeona mama yake Kanumba unaye kwenye Fundi. Leo na mipango zaidi na zaidi.
No, nadhani mipango ya kwenye Fundi kwa Makanumba ni mikubwa sana. Nadhani watu wengi walikuwa wanamuona sasa sehemu akipita sini moja moja, sini mbili mbili, lakini mule mnaona ni miongoni mwa main character. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nadhani jambo kubwa kwetu sisi, jambo kubwa kwake na vile vile kwa Tanzania ambao walikuwa na misi, wale walikuwa wanatamani kumuona Kanumba akiwa na mama yake, mama Kanumba wamefurahi na wameenjoy pia. Kwa hiyo lengo kubwa ni kusapotiana na kufanya vitu vizuri, wa Tanzania waendelee kuburudika.
Tulimuona huko nyuma ulikuwa karibu sana na Niva.
Niva Super Mario.
Super Mario.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunaona kama uko busy sana na mambo yako, lakini katika filamu zako, katika mambo yako hatumuoni Niva pembeni. Je, kuna tatizo lolote?
Kwanza sina tatizo na msanii yote, narudia, sio Niva peke yake, lakini tulikuwa tunafanya naye kazi kwenye kampuni yetu ya Duma Films. Nadhani kazi ambayo tumefanya naye mmeziona nyingi zimeruka, si ndio? Baada ya hapo hatujafanya naye tena kazi. Mimi kwa mtu naye karibu ni kwa ajili ya kazi. Mimi sina ushikaji na mtu, mimi sitaki mambo ya ushikaji. So sikai baa, sina maskani na watu, sivuti bangi, sote watatu kavute bangi. Sina hizo maskani, mimi na mitikasi yangu, tukutana tunafanya kazi, tukimaliza kazi kila mtu afanye mitikasi yake. So kazi ikituhitaji tutakutana tena tutafanya. Hatuna shida na mtu yoyote.
Labda la kumalizia, wewe kama wewe.
Kwanza ni washukuru waandishi wa habari wote Tanzania na dunia kwa ujumla. Mlimkomtoa Duma na leo alipo ni tofauti kubwa sana. Kwa hiyo nawaheshimu sana, nawashukuru sana. Mmeweza kunisupport toka nilipoanza mpaka leo hii. Ninapokuwa na jambo langu napowaita huwa mnafika na kurespect na kusupport kile ambacho mnakifanya. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, lakini pia niwashukuru wa Tanzania na mashabiki zangu wote ambao wapo nje ya Tanzania. Kiukweli support ni kubwa sana.
Kuanzia kwenye mavazi, lakini tukija kwenye online TV yetu DUMA:TV inafanya vizuri, inaangalia nchi tofauti tofauti. Tukija kwenye series yetu ya Fundi inafanya vizuri mpaka nje ya mipaka Tanzania, kwa sababu Azam TV na Azam Max watu wanajiunga huko naangalia. Kwa hiyo mimi shukrani zangu za dhati kabisa ni kwa waandishi wa habari na mashabiki zangu wote. Nawapenda sana na wasanii wenzangu wote ambao tunafanya kazi, crew na timu nzima ambazo kila siku tunafanya kazi usiku na mchana. Nawashukuru na kuwapenda sana. Asanteni.